Allahu jalla fi ulah waada an yamhaqa hadha almal. Anwani ya khutba yetu ya leo ndani ya Masjidun Nur hapa Sinza, kichwa chake cha habari kinasema Allah ameahidi kuiondolea baraka mali hii. Naam, nataka leo mimi na wewe tuishi na ahadi ya Allah jalla fi ulah, na ukae ukifahamu ya kuwa Mola akiahidi lazima atimize ahadi yake. Katika Qur'ani sehemu mbalimbali anasema inna Allaha la yukhlifu almi'ad, hakika ya Allah hata siku moja haendi kinyume na ahadi yake, na ameahidi kutimiza ahadi zake. Ndani ya sura hii na ndani ya aya hii ambayo leo tutaishi nayo, anwani ya khutba inasema Allah ameahidi kuiondolea baraka mali hii. Kama mfanyabiashara wa Kiislamu, popote pale ulipo duniani, unapaswa ujue yapi ambayo yanaongezea baraka mali yako na yapi ambayo yanaweza kuondolea baraka mali yako. Naam, na hapa nataka mutege masikio na nataka munielewe kweli kweli ya kwamba dini yetu tukufu ya Uislamu haijaharamisha kufanya biashara. Naam, inna islamana alazim lam yuharrim kasba almal wa lam yuharrim at-tijara. Dini yetu tukufu ya Uislamu haijaharamisha Muislamu kufanya biashara, haijakataza Muislamu kufanya biashara. Uislamu haujakataza Muislamu kwenda mbio kutafuta mali, bali Uislamu umeweka sharti, kanuni, sheria, vigezo vya Muislamu yule kufanya biashara ili aweze kupata mali. Naam, kwa lugha nyepesi kabisa, Uislamu hauna kisokoro kwinyo na wafanya biashara. Uislamu haujaja kuwabana wafanya biashara. Uislamu haujaja kuwa dhulumu wafanya biashara. Uislamu haujaja kuwasumbua wafanya biashara. Uislamu unasema biashara ni halali. Ndugu yangu Muislamu, popote pale ulipo, sikiliza sasa. Mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nini anatuambia katika hadithi iliyo sahihi aliyoipokea al-Imamu Tirmidhi kwa nambari 2417? Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatufahamisha ya kuwa piga ua garagaza, kila mwanadamu lazima asimamishwe katika mahakama kuu ya Allah, mahakama isiyohitaji mashahidi. Mashahidi ni viungo vyako. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Nenda katika suratu Yasin, sikiliza Allah anasemaje. Leo bimaana ya kiyama tutapiga mihuri midomo yao, hawatosema, bali mikono yao itatusemesha, miguu yao itatusemesha juu ya yale waliokuwa wakiyafanya. Hakuna habari ya kumtafuta shahidi wa barabarani ukamhonga, ukamtengeneza, ukamwelekeza kibla, bali Allah hataki mashahidi binadamu, viungo vyako vitatoa ushahidi. Katika suratu Fussilat, cha kushangaza mwanadamu hatoona ajabu jicho kutamka, pua kutamka, mikono kusema, miguu kusema. Binadamu atastuka pindi atakaposikia hadi ngozi yake kutamka na kumtolea ushahidi. Waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina Binadamu ataisemesha ngozi yake, ataiambia kwa nini ngozi yangu umenitolea ushahidi? Nilikuenzi sana, nilikupenda sana, losheni mbalimbali nilikuwa nikikupaka, mafuta ya zaitun, nilikuwa nikihakikisha ngozi yangu unabakia kuwa smart, unang'aa, ngozi nzuri kabisa. Leo ngozi yangu unanisaliti na kunitolea ushahidi mbele ya Allah. Ngozi itasema qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, sisi si wa kulaumiwa leo. Mimi ngozi usinilaumu, aliyenipa amri ya kutamka ni yule ambaye anatamsha kila kitu. Ndugu yangu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii anasema la tazulu, na katika riwaya nyingine lan tazula qadama abdin yawm alqiyama hatta yusala an arba'i khisalin. Mtume Muhammad anasema kamwe siku ya Kiyama unyayo wa mja hautonyanyuka kuelekea peponi au kuelekea motoni, hatta yusala an arba'i khisal, mpaka kila mtu aulizwe maswali manne. Swali la kwanza, an umrihi fima afnah, umri wako. Allah atakwambia nilikuleta duniani nikakukadiria kuishi 60, 70, 80, umri wako uliumalizia katika njia gani? Cheza vya kucheza sasa hivi, ruka vya kutosha, dhamini vitu vya kipuuzi, uwezo wako, tani yako. Akhera lazima ulizwe juu ya umri wako uliutumiaje. Jambo la pili, Bwana Mtume anasema wa an shababihi fima ablah, na lazima uulizwe na juu ya ujana wake, lazima uulizwe juu ya ujana wako uliuchakaza kwa njia gani. Ujana ni neema kubwa sana katika Uislamu. Ujana wako uliumalizia wapi? Ujana wako uliuchakaza kwenye nini? Kwenye Simba na Yanga, kwenye miziki, kwenye bongo flavor, kwenye tarab, kwenye nini ujana wako uliweza kuuchakaza? Utake hivi ndivyo ilivyo, na usitake hivi ndivyo ulivyo. Utaulizwa juu ya umri wako uliumaliziaje, utaulizwa juu ya ujana wako uliuchakazaje. Jambo la tatu, Bwana Mtume anasema wa an ilmihi madha amila bih, ilmu yako, ujuzi wako, maarifa yako uliopewa na Mola wako, na si kwa ujanja wako, uliutumiaje? Uliufanyia nini? Uliwezeje kusaidia Uislamu? Maarifa yako, elimu yako, uwezo wako, kipaji chako, kalamu yako, ulimi wako, uliweza kusukuma gurudumu la Uislamu walau hatua mbili? Wasomi popote pale mulipo, mtaulizwa juu ya elimu yenu mliutumiaje. Jambo la mwisho, Bwana Mtume anasema wa an malihi, na juu ya mali yako. Mfanya biashara popote pale ulipo, msikilize Mtume Muhammad, mwalimu wa walimu, daktari wa madaktari, profesa wa maprofesa, mwanadamu pekee duniani aliyekamilika, asiyekuwa na mapungufu wala madhaifu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakwambia wa an malihi, na juu ya mali yako lazima uje kuulizwa kwanza, min aina iktasaba, ulichuma chuma vipi? Mali ulichuma chuma vipi? Wa fima anfaqa, na ulitoa toa vipi? Namna gani uliweza kuingiza na namna gani uliweza kutoa, ulikuwa ukitoa nini? Habari hizi ziende kwa wadhamini mbalimbali wanaodhamini vikundi vya kidunia, wanaodhamini michezo mbalimbali, wanaodhamini mpaka mamisi watembea uchi, wanaodhamini mpaka klabu mbalimbali za mipira, wanaodhamini mpaka vyama vya siasa, wanaomwaga mamilioni wakati wa uchaguzi. Allah lazima akuulize mali yako uliichuma Uliichuma kwa njia gani na uliitoa kwa njia gani? Ndugu yangu Muislamu, twende sasa katika ile biashara ambayo Allah ameahidi kuiondolea baraka kabisa kabisa. Hii ni sura ya pili Al-Baqara, aya nambari 275. Msikilize Allah subhanahu wa ta'ala, ni Suratul Baqara sura ya pili aya nambari 276. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yamhaqu Allahu riba, yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim. Yamhaqu Allahu riba, Allah bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, mfalme wa wafalme, asiyelala, asiyesinzia, asiyechoka, asiyekuwa na mapungufu, halali, hasinzii, hafi, hashindwi chochote. Anasema yamhaqu Allahu riba, anaahidi, anasema nitaiondoa kabisa kabisa mali ambayo ndani yake ni riba kwenda mbele. Mali yoyote ambayo ndani yake inahusishwa na riba, anasema ataiondolea baraka. Wayurbi sadaqat, na anaahidi kulea mali ambayo ndani yake hutoa sadaka. La ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Katika aya hii Allah anaahidi ahadi kuu mbili. Anaahidi kuna mali ataiteketeza, ataiondolea baraka, atamfilisi muhusika wake. Lakini wakati huo huo Allah anajikomit, anasema na kuna mali atailinda, ataikuza, atailea. Yamhaqu Allahu riba, mali ambayo ameahidi Allah kuiteketeza, kuiondolea baraka, na hata ikiwezekana kumfilisi kabisa kabisa muhusika wake, ni mali ambayo ndani yake ni riba tupu, miamala kiriba, mbio zako ni riba, mikakati yako ni riba, ndoto zako ni riba, kila ulichokiingiza ni riba tupu. Huna habari, mshipa haukushtuki, haujui ya kuwa hili ni tatizo kubwa sana kwako. Allah anasema tena, anaahidi ndani ya Qur'ani, mwenye kujihusisha na riba atamnyanyua ghafla. Ndio utashangaa umechukua mikopo mikubwa mikubwa, shekhe, dakika mbili umepaa kama mabasi 100 na kuendelea, kama malori sijui mangapi, alafu ukikaa unasema sasa nishakuwa tajiri mtoto na mimi. Hii ni ahadi ya Allah. Ukijihusisha na riba atakubeba kwanza, atakupeleka juu, alafu kati kati ya hewa atakuachia. Mashahidi ni nyinyi wenyewe. Wangapi waliojihusisha na riba kisha leo wanatembelea ndala moja Yanga nyingine Simba, wameporomoka kupita kiasi. Hatimaye benki zile zilizowashangilia wanakwenda kuweka stop order za mahakama, wanafilisiwa, wananyang'anywa ya kwao, mpaka sofa za ndani zinauzwa. Udhalilifu wa aina gani huu? Ni ahadi ya Allah, hata siku moja haiwezi kugonga ukuta. Yamhaqu Allahu riba, Allah anaahidi kuiteketeza, kuiondolea baraka kabisa mali ambayo ndani yake pana riba. Wayurbi sadaqat. Angalieni structure ya Qur'ani, tazameni sigha ya maneno haya, angalieni statement hii. Wayurbi sadaqat, atazilea sadaka, yani mali ambayo ndani yake hutoa wajibu wake katika sadaka na zaka. Hongera mtoa sadaka, hongera mtoa zaka, ambaye Mola wako humbanii, Mola wako anakuahidi muda wa kuwa unajua wajibu wako na unajua ya kuwa katika mali yako pana haki maalum kwa ajili ya watu maalum, pana zaka, pana sadaka, na unatoa zaka ipasavyo, unatoa sadaka ipasavyo. Bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo anakwambia nitailea mali yako.
Na kuzilea sadaka zako. Ndio ikaja katika hadithi, umetoa sadaka kiduchu kama kokwa la tende au ule uzi unaopatikana ndani ya kokwa la tende, umetoa kidogo mwenyewe umekidharau, Allah atakukuzia akhera, atakwambia hii jabali yote ndio ile sadaka yako. Allahu akbar. Ndugu yangu Alhafidhu Ibn Kathir Ismail Abu Alfida katika tafsiri yake, wakati na tafsiri aya hii anasema yukhbiru Allahu ta'ala annahu yamhaqu riba, Allah anatueleza ya kuwa ataiteketeza riba. Nini maana yake? Anasema yudhhibuhu, amma an yudhhibahu bilkulliyati min yadi sahibihi au yahrimahu barakata malihi fala yantafi'u bihi bal yu'adhibuhu bihi fi dunya. Anasema tafsiri ya aya hii Alhafidhu Ibn Kathir, moja ya mabingwa wafasiri wa Qur'ani maarufu kweli kweli, anasema Allah hapa anaielezea ama kuiondolea baraka mali yenye riba au kuiondoa kabisa mali yenyewe na kumfilisi muhusika wake. Hii ndo mali ambayo Allah ameahidi kuiondolea baraka. Tazameni leo riba zilivyoenea. Tazameni leo Waislamu wa zama hizi, hasa wa jiji hili la Dar es Salaam, jiji la gharama. Kila mmoja anataka aonekane ana pesa, kila mmoja aonekane na yeye anazo, kila mmoja anataka aitwe mzee, kila mmoja anataka aitwe boss. Hajui yeye hana habari namna gani anachuma. Na hii ni katika dalili ya kiyama. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam hili amelikwisha lisema siku nyingi sana. Katika hadithi iliyo sahihi anatuambia, la yatiyanna zamanun ala nnas, zitafika zama kwa watu, la yubali almar'u, mtu hatojali ma akala, alichokula, amina alhalali au min alharam. Yani zitafika zama watu hawatojali yale ambayo wanakula kwamba ni katika halali au katika haram. Naam, ndugu zangu Waislamu, Qur'ani tukufu aya nambari 275 sura ya pili Al-Baqara, Allah anaahidi ya kuwa mtu yoyote ambaye kazi yake ni riba, akikopesha anakopesha kwa riba, akikopa anakwenda kwa watu wa riba, pasenti zake ni za riba, ni mtu wa riba, huyo atakapofufuliwa siku ya Kiyama kutoka katika kaburi lake, atatoka kwa staili maalum, atatoka kwa namna maalum tofauti na watu wote. Zote hizi ni ahadi za Allah jalla fi ulah. Mlaji wa riba, mwenye kujihusisha na riba, Allah anasema siku ya ufufuo, paragumu litakapopigwa, watu wote watakapofufuliwa wakiwa uchi wa nyama, hawana nguo, hawana viatu, kila mmoja ya rabbi nafsi. Walaji wa riba watafufuliwa katika hali maalum. Hali ipi? Kipi alichokisema Mola wetu na yapi yaliyokuja ndani ya kitabu chake? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Walaji wa riba watafufuliwa kwa staili maalumu siku ya Kiyama kutoka katika makaburi yao. Haya si maneno yangu, haya ni maneno ya Allah yaliyokuja katika sura ya pili Al-Baqara aya nambari 275. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, alladhina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas dhalika biannahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Walaji wa riba siku ya Kiyama, paragumu litakapopigwa, Watu wakatoka kutoka katika makaburi yao, wao watamka hali ya kuwa wamezongwa zongwa, hali ya kuwa kama wanayumba, kama vile mtu anaipandisha mashetani anafanya hivi. Watatoka na staili hii baba, shetani kama kapanda kichwani. Habari ndo hiyo. Walaji wa riba siku ya kiyama watafufuliwa, yani paragumu likipigwa tu pale, watu wakiwa katika makaburi yao, kuna watu malaika maalum na farasi zao wamekaa pembezoni, wanawasubiri huko wakiwa na mavazi ya hariri, wanawafunika wasionekane, wanawatoa na kuwapakia katika farasi na wanawapeleka peponi bila ya hisabu. Lile balaa la kiyama, lile kashkashi ya kiyama hawatoliona. Ya Rab, tujalie sisi tuwe miongoni mwao. Kila mtu atafufuliwa kwa namna yake. Walaji wa riba watafufuliwa kana kwamba mtu mwenye pepo chafu anapandisha na tekisa vichwa hivi. Duniani multi billionaire, akhera utaumbuka baba. Mashetani kwenda mbele, unapandisha hivi kama vile una mashetani, kumbe huna shetani hata mmoja. Kwa nini? Hilo ni kwa sababu walisema biashara ni sawa na riba. Hapo ndipo Allah sasa anapiga msumari, anasema wa ahalla Allahu al-bai'a, Allah ameharamisha biashara. Allahu akbar! Hongereni wafanya biashara, mnafanya jambo la halali. Uislamu haujakwambieni msifanye biashara. Aya hii 273 sura ya pili, Allah amehalalisha kufanya biashara, wa harrama riba, na ameharamisha kufanya riba. Ndugu zangu, muda wangu ni mdogo sana na hauniruhusu hasa kutokana na muda wa khutba, na wengi wenu ni wafanya biashara. Ninakuombeni kwa heshima na taadhima muniazime walau dakika 5 nihitimishe hii khutba, kuonyesha kuwa riba ni kitu kibaya sana. Imekuja hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi iliyo sahihi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatufahamisha ya kuwa mtu yoyote, hadithi ameipokea Imamu Al-Hakim juzuu ya pili kurasa 37, anasema arriba 73 baba, riba ina milango 73, milango yake ni 73, uzito wa madhambi yake imegawanyika 73. Aisaruha, dhambi nyepesi kuliko zote katika hizi 73, mlango mdogo kuliko zote katika hizi 73, mithlu an yankiha ar-rajulu umma, ni sawa na mtu kumwingilia mama yake mzazi. Yani udogo wa dhambi ya riba, ile dhambi yake ndogo kiduchu, basi uzito wa ile kiduchu cha riba ni sawa na mtu kumwingilia mama yake mzazi. Hii ikiwa ni kiduchu chake, hebu niambieni dhambi yake ya kwanza kwa ukubwa ikoje? Bali imekuja katika Musnad ya Imamu Ahmad juzuu ya 5 ukurasa 225, Bwana Mtume anasema dirhamu riba, shilingi moja ya riba, yakuluhu rajul, anayo ila mtu, anayokula mtu, wa huwa ya'lam, ili hali anajua shilingi hii niliyoipokea niliyoila ni riba. Bwana Mtume anasema ashaddu min 36 zania, shilingi moja ya riba unayokula mbele ya Allah ni jambo kubwa kuliko mtu yule akizini mara 36. Zinaa ya mara 36 na shilingi moja ya riba, anasema shilingi moja ya riba ni kubwa mbele ya Allah. Na ukae ukifahamu ya kuwa zinaa ni dhambi ya tatu kwa ukubwa. Idadi ya madhambi idadi yake hakuna ajuaye isipokuwa Allah. Madhambi makubwa yote, dhambi ya kwanza nambari moja kwa ukubwa katika Uislamu na mbele ya Allah ni dhambi ya shirki. Dhambi ya pili ni dhambi ya kuua, kutoa roho za watu wasiokuwa na hatia. Dhambi ya tatu uzinifu.
Subhanallah, zinaa inaingia katika top 3. Yani wazinifu wamo katika top 3 katika watu wa motoni siku ya Kiyama. Sasa Mtume katika hadithi anasema shilingi moja ya riba ni nzito mbele ya Allah kuliko zinaa 36. Waislamu, nihitimishe tu khutba yangu niseme ya kuwa walaji wa riba siku ya Kiyama watakusanywa pamoja, ili hali kila walichokula katika riba vyote vitakusanywa katika matumbo yao. Duniani ukiwa na kitambi kidogo unaitwa una kitambi, uko vizuri, una kifriza hivi na vile, mambo yako supa. Vijana wa sasa na kila mmoja anaenda mbio awe na kitambi. Kama duniani kuwa na kitambi ni fashion, akhera kuwa na kitambi ni dalili mbaya. Walaji wa riba watafufuliwa wote wakiwa na vitambi, Sheikh. Vitambi vyao Bwana Mtume anasema ni mithili ya milima. Wakinyanyua mkono akijaribu kutembea mguu mosi, lile tambi linamdondosha kwa uzito wake na unene wake. Kisha malaika atakuja maalum, watakabidhiwa mikuki, wataambiwa leo kuna vita, kamateni silaha zenu. Watasema hii silaha ya nini? Vita sisi na nani? Leo ni siku nzito, leo ni siku ya malipo, leo ni siku hatujapatapo kuona. Wataambiwa khudh silahaka wa harib rabbaka, ni vita baina nyinyi na Mola wenu. Subhanallah. Watakabidhiwa mikuki wote, watapangwa safu, na msubirini bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, Mola Muumba, Mlezi, mweza juu ya kila kitu, Alhayyul Qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala naum, anawasubiri, mnatakiwa mpigane naye sasa hivi. Waislamu, tujiepushe na riba. Khutba yangu laiti ingelikuwa inaruhusu, kuna material muhimu sana humu ndani nimeacha, lakini kwa sababu ya kuokoa muda ninaamini mtakuwa mmenielewa, na naomba Allah khutba hii inifaidishe mimi, inirekebishe mimi, ikufaidishe wewe na ikurekebishe kwa ujumla. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman, aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma yassir, Allahumma yassir, yassir lana umurana, yassir lana kulla asir, fa inna taysira kulli asirin alayka yasir. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif, birahmatika ya arhamar rahimin. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.